TV.
Iko wazi kwamba Morogoro ni moja kati ya mkoa ambao umebarikiwa sana katika sekta nzima ya swala ya kilimo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunafahamu na nadhani kila mmoja anafahamu kwamba Morogoro ni sehemu ambayo ardhi yake ina rutuba sana, na hivyo imefanya kuwa moja kati ya eneo ambapo unaweza ukafanya kilimo cha aina tofauti tofauti sana, yaani kuanzia mazao tofauti tofauti ya kilimo, I mean ya biashara, pamoja na mazao tofauti tofauti ya chakula. Kwa hiyo katika kipindi cha leo nikaona tu ni vyema nikuletee baadhi ya mazao ambayo unaweza ukayalima hapa mkoani Morogoro. Sina maana kwamba mengine ninayotaja hayawezi kulimwa, lakini maana yangu ni kwamba nataka nikuletee mazao ambayo yanalimwa kwa wingi na yamefanywa kama biashara na yamepewa kipaumbele. Na hivyo wewe sasa mpenzi mtazamaji unaweza ukajifunza na au ukapata picha unapotaka kuanzisha kilimo Morogoro, ni kilimo gani ambacho kinaweza kukufaa. Lakini kabla tujaendelea, kama bado hujasubscribe, huu ni wakati muhimu sasa wa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates na video tunazoweka ndani ya Rubaba TV. Kitu kizuri katika mkoa wa Morogoro ni kwamba ardhi yake nyingi au ardhi yake kubwa inakubali na ina rutuba na inakubali sana kwenye swala zima la kilimo. Na kiasi cha ekari ambazo zinapatikana Morogoro na zinakubali katika sekta zima ya kilimo ni ekari 2,226,396. Hizo ndio ekari katika mkoa mzima wa Morogoro ambazo unaweza ukazitumia katika swala zima la kilimo, kwa sababu imedhibitika kwamba ardhi hiyo katika hizo ekari ina rutuba nyingi na inafaa katika kilimo tofauti tofauti. Lakini katika hizo ekari zaidi ya ekari 862 na 92 tayari zimeshalimwa na watu na watu tayari wanafanya kilimo. Na nadhani ndugu mpenzi mtazamaji unaweza ukatazama kwamba bado kuna kiasi kingi sana au kiasi kikubwa sana cha ekari ambazo bado hazijafanyiwa kilimo, na wewe sasa mpenzi mtazamaji unaweza ukaamua ukaanza kufanya kilimo katika hizi eneo. Na inakadiriwa karibia zaidi ya asilimia 75 ya wakazi wote wa Morogoro wanategemea shughuli nzima za kilimo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba uchumi mkubwa wa Morogoro unaweza ukawa unajengwa na swala zima la kilimo. Sasa baadhi ya mazao tu ambayo yanafanya vizuri katika mkoa huu au yanayolimwa kwa wingi katika mkoa huu, nita group katika magrupu mawili. Nitaweka katika mazao ya biashara pamoja na mazao ya chakula. Kwa hiyo unaweza ukaangalia sasa wewe unataka kulima labda mazao gani na yapi unaweza ukachagua kati ya haya. Katika masuala nzima ya mazao ambayo ya chakula, kuna mahindi inalimwa sana kwa wingi. Tunaposema mahindi ni moja kati ya mazao ambayo yanalimwa kwa maeneo mengi sana hapa Morogoro na yanakubali katika maeneo tofauti tofauti sana. Lakini pia mpunga, ni wazi kabisa kwamba tunafahamu kwamba Morogoro ni moja kati ya maeneo ambayo yanatoa mpunga kwa wingi. Tukienda huko Ifakara ndani ndani, unaweza ukastaajabu kwa kuona jinsi watu wanavyolima hekari na hekari za mpunga. Lakini kuna mazao mengine kama vile mtama, kuna mihogo, kuna viazi vitamu, kuna maharage pia na ndizi. Hayo ni moja kati ya mazao pia ambayo yanalimwa hapa Morogoro. Lakini kwa mtazamo wangu, sio kwa mtazamo wa serikali au kwa mtazamo wowote ule, ni kwa mtazamo wangu mimi kama mtaalamu na mzoefu, ni kwamba kwa hapa Morogoro mazao yanayolimwa sana ni mahindi, mpunga na mihogo pamoja na maharage. Hayo ndio moja kati ya mazao ambayo yanalimwa katika maeneo mbalimbali, watu wengi wanalima. Sina maana kwamba mazao mengine hayalimwi kwa wingi, lakini kwa maeneo mengi sana wanalima haya mazao. Lakini tukienda kwenye upande wa mazao ya biashara, pia Morogoro tuko vizuri, kwa sababu pia mimi niko Morogoro, pia tuko vizuri kwenye mazao ya biashara, kwa sababu kuna mazao mengi na mazao tofauti tofauti sana ambayo ya kibiashara yanalimwa hapa Morogoro. Na mazao hayo ni kama vile miwa na alizeti, ufuta, korosho, pamba, matunda na mboga mboga, au kwa ujumla au mazao tunaita horticulture. Haya mazao ya matunda na mboga mboga, sina maana mazao yote. Na kati ya haya sasa, wewe kama ni mpenzi wa kilimo cha mazao ya biashara unaweza ukachagua na ukaona ni yapi yanakufaa. Na ukija Morogoro hapa, kama mazao ya miwa, alizeti pamoja na mazao ya mboga mboga na matunda Yanalimwa kwa wingi sana, na sasa hivi nimeona kuna project nyingi ambazo zimeanzishwa hapo kati ambayo ina support mazao kama vile korosho pamoja na pamba. Kwa hiyo hayo pia ni mazao ambayo yanaonekana yanazidi kukua kwa kasi, na hivyo watu mwitikio wao kuendelea kuyalima, wanalima kwa kasi pia. Mpaka hapo ndugu mpenzi mtazamaji, ni tumaini langu umejifunza. Na wewe sasa kama ni mkazi wa Morogoro au labda mgeni ambao unahitaji kuja Morogoro kwa ajili ya kilimo, hayo ni baadhi ya mazao ambayo unaweza ukayalima na yasikusumbue na yanafanya vizuri sana katika maeneo tofauti tofauti. Rubaba Imani, na hii ni Rubaba TV.